Mtazamaji wa Matiya TV, leo Sports Power ya Matiya TV ipo katika tunaweza kusema garden ya Sokoine ambayo inajulikana kama Sokoine City Garden, na sasa hivi kama jinsi tunavyoweza kuona tayari kuna mazoezi ambayo yanaendelea kwa siku ya leo, lakini tukiwa na mwandaaji maalum kabisa wa mazoezi haya, labda ataweza kujitambulisha na pia ataweza kutuambia madhumuni au dhumuni kuu la mazoezi ambayo yanaweza kufanyika kwa siku ya leo. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulidi Jamadari.
Tunashuhudia kwamba tayari kuna watu ambao wanafanya mazoezi, labda mazoezi yanajihusisha na nini na kwa nini umeamua kuanzisha mazoezi?
Haya mazoezi yanafanyika kila mwisho wa mwezi. Yanaitwa Green City Fun Run. Na tuna group letu ambalo tunakimbia, tunaitwa Green City Runners. Kwa hiyo huwa tunafanya mazoezi ya pamoja, lakini pia tuliona sio vyema kufanya peke yetu, kwa hiyo tukaamua kuanzisha fun run ambayo inafanyika kwa mwezi mara moja, na ili kuhamasisha watu wengine, kuwaweka pamoja na kuwa aware na kujua nini umuhimu wa mazoezi, kupata contact ya pamoja, kuweza kufanya nani kwa pamoja.
Labda lengo kuu au tunaweza kusema kitu cha msingi zaidi ambacho umeshaweza kukilenga na kuweza kukusanya watu wengi kwa ajili ya kuweza kujitolea na kuweza kufanya mazoezi kama jinsi tunavyoweza kutazama. Tayari wana jezi hadi mnaandaa jezi na maisha ni kitu ambacho ni serious, kitu ambacho ni cha msingi zaidi kwa ajili ya kuweza kuwapelekea wanajamii. Labda kitu cha msingi zaidi ambacho umehamasika zaidi kama mwandaaji na kuweza kuandaa haya mashindano, labda kipi ambacho kimesha kusukuma?
Kitu kilichonisukuma, nimetembea mikoa mingi, nikaona kuna vitu kama hivi vinafanyika, lakini kwa nini Mbeya tusifanye? Tu tunafanya ni at least moja kwa mwezi ambayo tunakutana watu wote ambao wa umri mbalimbali, rika tofauti tofauti, tunafanya mazoezi ya pamoja na tunaweza tukapata contact pamoja, kwa sababu kuna watu ambao wako busy, hatuwezi kuonana sehemu yoyote. Kwa hiyo sehemu kama hii ya fun run ni sehemu mojawapo ya kukutana, kubadilishana mawazo, kufanya mazoezi ya pamoja, kuweka mwili uwe fit.
Tumeshuhudia kwamba watu wamefanya mazoezi ya viungo vya mwili, lakini pia tumeshaweza kuona kwamba wengine wameshaweza kukimbia kilomita kadhaa. Labda ni kilomita ngapi ambao wameshaweza kukimbia? Walianza watoto, lakini sasa hivi tumeona watu wazima pia nao wamekimbia. Labda ni kilomita ngapi mlianza kwa watoto na hatimaye kwa watu wazima?
Hii fun run yetu ina kilomita 2.5, ina kilomita 5 na kilomita 10. Yes, kilomita 2.5 kwa watoto, 5 kwa watu wazima na 10 kwa watu wazima.
Labda unawaambia nini Watanzania na watazamaji ambao wanashuhudia tukio hili, basi nao waweze kuhamasika na kuweza kujiunga na hii tunaweza kusema kwamba Green City Runners kama nyie waandaaji wa mazoezi kama haya ya viungo vya mwili?
Mimi nawasihi watu wetu tuweze kufanya mazoezi ili tuweze kuzuia magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi unavyoweza kutazama, huyu ni mwandaaji maarufu kwa jina la Maulidi, ndiye ameshaweza kuandaa tunaweza kusema kwamba mazoezi kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi afya za watu, kama jinsi unavyoweza kufahamu kwamba mazoezi ni afya, mazoezi pia hujenga mahusiano kama jinsi alivyoweza kutazama. Kwa hiyo tunakuhamasisha tu kwamba kama mtazamaji wa Matiya TV na uweze kujiunga na klabu hii kama jinsi alivyoweza kusema. Umesema inahitaji zaidi ili watu waweze kupata na kuweza kujiunga.
Green City Fun Run.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi tunavyoweza kusema kwamba tayari inaitwa Green City Fun Runners, ambao tayari mashindano haya au mazoezi yameshaweza kuanza kwa siku ya leo tarehe 16, basi na itakuwa endelevu, sio mwisho wa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kujiunga. Kama jinsi tunavyoweza kutazama, tayari watu wameshaweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kuhamasika zaidi kwa ajili ya kuweza kujiunga na mazoezi kama haya. Mtazamaji wa Matiya TV, bado tuko katika tunaweza kusema kwamba garden za Sokoine City, ambao tayari tuko na mwanadada ambaye ameshaweza kujitokeza kwa siku ya leo na kuweza kushiriki katika mazoezi ya viungo vya mwili ambayo tunaweza kusema kwamba Green City Runners, na sasa ataweza kuzungumza namna gani ameshaweza kukimbia kilomita ngapi na sasa hivi anaweza kuhamasisha vipi Watanzania wengine watazamaji wa Matiya TV ambao wanatutazama kwa muda na wakati kama huu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ngobei Hussein. Mimi ni mshiriki wa Green City Runners. Ni sehemu ya mazoezi kwangu. Nimeshiriki kilomita 10 kwa siku ya leo. Pia nimefanya jogging hapa.
Halo, halo. Kabla mida haijapoa naomba tuelekee uwanja wa Sokoine.
Ninachopenda kuambia watazamaji wa Green kwamba Mazoezi ni muhimu kwa afya kwa kila binadamu.
Kwa wale wanaotaka kujaribu bahati yao ya kushiriki Olimpiki Japan, unaweza ukapita hapa.
Kwa hiyo nawakaribisha sana Green City Runners tujumuike pamoja.
Ukipita hapa ujue ni fursa moja ya kipekee sana.
Mara nyingi tunashuhudia kwamba wakina dada, wakina mama huwa mara chache sana wanajitokeza katika mazoezi.
Ukipita kwenye hii trial ya Olimpiki sasa hapa Sokoine, unaweza kupata fursa ya kipekee sana kwa udhamini wa RT kwenda Dar es Salaam kwa udhamini wao,
Dada, kwa nini wewe umeshaweza kuhamasika na kuweza kuhudhuria kwa siku leo katika mazoezi kama haya ambayo yanaitwa Green City Runners?
Mimi kwangu mazoezi ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu napenda mazoezi kutoka ndani ya moyo.
na kila kitu itakuwa ni juu yao, nauli na mambo mengine yote. Lakini ukipita huko nao unaweza kwenda Olimpiki, ikawa ni fursa yako.
Kwa hiyo huwa napanga ratiba zangu na mazoezi naipa nafasi katika ratiba zangu.
Kwa hiyo ewe kijana, ewe mtoto, usiondoke, ewe mtu mzima usiondoke, please, twende Sokoine wote, twende Sokoine kabla mili haijapoa.
Kwa hiyo ndio maana huwa nashiriki Green City Runners na huwa naenda hata kushiriki mikoa mingine.
Hii ni fursa ya kipekee sana, imejitokeza kwa mara ya kwanza na tuitumie.
Mtazamaji wa Matiya TV, kama jinsi unavyoweza kutazama, huyu ni mwanadada ambaye ameshaweza kujitokeza na kuweza kuhudhuria katika mazoezi ya siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi afya, na klabu inaitwa Green City Runners.
Please, tuungane Sokoine, tuungane Sokoine. Wote wale mliosema mnaenda tukimbilie kule tukamfikie.
Kwa hiyo unahamasishwa kwamba uweze kujiunga na klabu hii, basi na wewe uwe mshiriki kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako.
Twendeni Sokoine, twendeni Sokoine jamani. Lakini kwa mara ya kwenda kufanyia mambo yetu hapa.
Mtazamaji wa Matiya TV, tukiwa bado tuko katika maeneo haya ambapo tunashuhudia kwamba leo kuna mazoezi ya viungo vya mwili ambayo yanafanyika, na hapa tukiwa na mkimbiaji au tunaweza kusema kwamba mhusika mwenyewe katika masuala mazima ya ukimbiaji, na ameshaweza kukimbia kilomita kadhaa, lakini yeye ataweza kutuambia amekimbia kilomita ngapi na kwa nini ameshaweza kuhamasika siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuhudhuria katika mashindano haya.
Kwa hiyo please, please tuhakikishe mazingira tunayaacha salama na masafi. Tusiache karatasi wala tusiache vitu vyetu chini, tusiache vikopo chini, tuhakikishe takataka zote tunazibeba. Tunakwenda huko ndani Sokoine kuna dampo liko pale. Kwa hiyo wewe na kikopo chako unatupia mle. Wewe kwenye kikopo chako na uchafu wako
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa jina naitwa Jacob Daga.
unatupia mle. Usiache mwingine akufanyie usafi.
Nimekimbia kilomita 10 na nimemaliza na nimefurahi kumaliza kwa sababu sikuwahi kukimbia kilomita 10.
Usafi huanza na sisi wenyewe na mmoja mmoja. Tukutane Sokoine.
Mara ya kwanza nikimbia kilomita 5 nikamaliza, lakini kwa leo nimekimbia kilomita 10. Kwa najisikia furaha sana kumaliza kilomita hizo.
Kipi kilichokuvutia zaidi na kuweza kuhudhuria kwa siku ya leo katika mazoezi ya viungo vya mwili, kwa sababu tunajua kwamba wengi wako busy na maisha, umeona, lakini wewe umeshaweza kutenga muda wako na kuweza kuhudhuria katika eneo hili na tayari umeshaweza kujiunga na klabu hii yenu ambayo inaitwa Green City Fun Runners. Labda kwa nini umeshaweza kuhudhuria kwa siku ya leo na pia ukaweza kujiunga na klabu hii ya mazoezi hapa jijini Mbeya?
Ya, kiukweli kama tunavyofahamu kwamba mazoezi ni afya. Kwa hiyo mimi ni mwajiriwa. Kwa hiyo kwa siku zote 6 za juma huwa nakuwa kazini na muda wangu ni mchache, lakini nimeona kwa Jumapili na muda ambao walikuwa wamepanga ni muda mzuri kwamba kuanzia saa 12 mpaka saa 1, saa 2 mnakuwa mmemaliza. Basi saa 4 unaenda kwenye ibada na mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Labda kwa wiki ni mara ngapi au kwa mwezi mara ngapi huwa mnafanya labda mazoezi ya pamoja kama haya na kuweza kujumuisha watu wengi zaidi?
Kikawaida huwa tunafanya mara moja kwa mwezi, lakini kadri siku zinavyoenda wame propose kwamba tunafanya at least mara 2 kwa mwezi. Lakini ukipata muda wako wewe mwenyewe huwa unafanya mazoezi mwenyewe kwa muda wako ukitoka kwenye shughuli zako au kwenye kazi zako. Kwa hiyo kwa mimi huwa napenda zaidi kuendesha baskeli na huwa ninaongozana na watoto wangu, huwa tunafanya karibu kwa wiki mara 2 mara 3.
Unaambia nini watazamaji wa Matiya TV ambao wanakutazama kwa muda na wakati kama huu, basi nao waweze kuhamasika na kuweza kushiriki mazoezi ya viungo vya mwili kama jinsi ambavyo kwa siku ya leo wewe umeshaweza kuhamasika na kuweza kuhudhuria zaidi?
Mimi nawahusia kwamba watangazaji wa Matiya TV, watazamaji wa Matiya TV wao wanakuja kwa sababu ukijaribu kutizama mbali ya kwamba kwa afya, lakini pia tuna walimu ambao nafikiri wewe mwenyewe umeshuhudia wakitufundisha mazoezi mbalimbali ya viungo kwa ada ndogo sana, shilingi 3000.
Ndio.
Kwa unaweza ukatizama, sijui unaweza ukasave shilingi ngapi kwa siku ili kupata hiyo shilingi 3000 kwa mwezi uweze kuhudhuria mazoezi ya pamoja kama hivi. Nafikiri umeona watu wa rika mbalimbali tupo tumeshiriki, watoto, vijana, wazee wameshiriki na wamemaliza. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawahamasisha waje tufanye mazoezi kwa pamoja, tukiwa wengi inapendeza zaidi.
Mtazamaji wa Matiya TV unaambia kwamba mazoezi ni afya na pia mazoezi hujenga ushirikiano au mahusiano zaidi ya kuweza kujuana na watu wengi tofauti, na ukikaa nyumbani unaweza ukawa na msongo wa mawazo, lakini pia unapoweza kujiunga na mazoezi kama haya unabadilishana mawazo na watu mbalimbali, kama jinsi ambavyo tunaweza kutazama kwamba kama ni miongoni tu mwa wadau ambao wameshaweza kuandaa haya mazoezi na kuweza kushiriki kwa siku ya leo. Lakini hata wewe mtazamaji wa Matiya TV unahamasishwa kwamba uweze basi kujiunga na kuweza kushiriki katika mazoezi kama haya. Mimi ni John Eka Sports Park kutoka Matiya TV, lakini usisahau subscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.